Superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha.
Zile zama za mwanamke hawezi, hapana, siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma. Hey.
Hata kulima kushona, urubani unahodha, nchi kuongoza, udaktari baba, wasikari dada, tunaweza. No problem. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana, umoja ndo nguvu yetu na kushikamana.
Salama, habari ya kazi?
Safi, kwema.
Kwema.
Naona furaha kubwa sana. Kuna nini?
Leo ni siku ya wanawake duniani. Kauli mbiu yetu ni haki na usawa kwa wanawake na wasichana. Sisi tukiwa wanawake wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kwa pamoja tunafurahi kuwa wanawake, tunafurahi kulea familia zetu, kuendesha maisha yetu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Kwa umoja wetu sisi tuna vikundi mbalimbali ambavyo tunajiwezesha kama wajasiriamali. Pia tunaweza kuwasaidia watu misaada midogo midogo kama watu wenye uhitaji maalum kama watoto yatima. Kwa hiyo kwa ushirikiano wetu wa mama wa Masasi kama wanawake tuko pamoja kwa kushirikiana na wanawake wenzetu na watoto wa kike na wasichana wote.
Jitokeze kugombea nafasi mbalimbali, pingamizi hakuna, inahitaji utayari. Wewe unaweza, mimi nimeweza, kwani wewe ushindwe na nini na mimi niweze na nini?
Mwanamke ngangari, mwanamke hodari, anayejiamini. Baba alete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Sasa tunavyo vikundi vya kusaidiana.
Halmashauri ya mji ambao mbele yako ni wajasiriamali. Halmashauri ya mji Masasi, mbele yako ni wajasiriamali ambao ni wanufaika wa mikopo asilimia ile 10 ya wanawake. Karibu uone bidhaa zetu ambazo sisi tumenufaika na mikopo hiyo. Tuna korosho, lakini pia tuna mchaichai, tuna tangawizi ya asali ambayo imechanganyika na asali, tuna makapu ambayo tunatengeneza na miaa, lakini pia tuna vichanio. Leo ni siku ya wanawake, kwa hiyo huwa tunatumia kwa ajili ya kutengeneza nywele, lakini pia tuna majani ya chai ya mlongo. Karibu sana.
Haya, hongereni sana wamama. Wamama oye!
Oe!
Karibu sana mgeni rasmi.
Oe!
Mwanamke jitambue, simama imara. Mwanamke jitambue, simama imara, maana bila mwanamke duniani haiwezekani. Bila mwanamke duniani haiwezekani.
Wanawake, wanawake, wanawake na wasichana, tudumishe haki za msichana ili atimize ndoto zake za baadaye. Mwanamke anaweza kuwa waziri. Kazi za wanawake nadhani munazijua. Kazi za wanawake nadhani munazijua. Wanawake mahiri wa Tanzania, tunaye Anna Makinda, tunaye Anna Abdalla, tunaye Rose Migiro. Wanawake wanaweza, wanawake wanaweza. Tunaye kiongozi wa pekee tunayejivunia, Tunaye kiongozi wa pekee anayetupigania, naye sio mwingine Mama Samia. Tumpeni maua yake Mama Samia, tumpeni maua yake Mama Samia. Anafanya kazi iliyotukuka nchini, anafanya kazi iliyotukuka nchini. Maendeleo yanaonekana, umeme vijijini unawaka, maji yanapatikana, mikopo na mama wanapata. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Samia? Nauliza, nani kama Samia? DJ warudishe, DJ warudishe, twende, DJ warudishe, DJ warudishe, twende, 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 twende. Wanawake mpo? Twende, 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 twende. Wanawake mpo? Wanawake hao nani? Wanawake nasema nani hao wanaotimiza malengo Tanzania wanaifanya inang'ara.
Asante, asante, asante,
Nataka nieleze sifa za wanawake.
asante, asante, asante wanawake oye!
Asante sana.
Haya,
Hebu angalia kidogo.
asante wanawake safi.
Siku ya nini leo? Unaitwa nani leo nani? Hongera sana.
Asante, asante sana, asante sana wanawake, wanawake oye! Yaani natamani tuendelee lakini da mwamu. Asante sana, tunashukuru, tunashukuru. Wanawake karibuni, wanawake karibuni, mtuunge mkono, karibuni, karibuni, karibuni.
Daktari baba, askari dada.
Piga kelele. Wanawake oye! Wanawake oye!
Kushikamana. Jitokeze kugombea nafasi mbalimbali.
Wanawake oye! Haya, turudi, turudi, turudi. Turudi sasa, turudi. Turudi, turudi, turudi. Asante DJ, asante. Asante, asante. Asante wanawake oye! Tunawashukuru sana DJ, warudishe. Warudishe wanawake wakati wanarudi, warudishe pesa.
Haina unyonge, moyo upige konde, sasa usake konge.
Haya, turudi.
I'm a woman king, yeah, that's me. Call me the goddess.
Twende haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka.
Wakuu,
Wananchi wa mkoa wa Mtwara, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa Kanali Leonard Msengi, naomba tu nitumie fursa hii kusema hakuna mahali ambapo ningepata jukwaa lingine la kuweza kuzungumza na wanawake wa Mtwara. Nilikuwa nawaza, nilikuwa nafikiria na kuchanganyikiwa wapi nitapata jukwaa la kuzungumza na wanawake wa mkoa wa Mtwara baada ya kuwa nimekuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, nikifanya mikutano ya hadhara kote, nimepata malalamiko ya wanaume. Wanaume wa mkoa wa wilaya ya Masasi wengi, changamoto zao kubwa ziko kwetu sisi wake zao ndani ya wilaya ya Masasi, na mimi najua sio tu Masasi, ni kusini yote ikiwemo Mtwara. Nawaomba wanawake wenzangu, tuwapende waume zetu, tuwahudumie waume zetu, tukae kwenye nyumba zetu kwa wakati. Nasema haya kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye kule ninakotoka kwetu sisi mwanamume ni mtu wa maana sana. Na mimi nataka niwaambie wanawake leo hapa, hatuwezi kupata watoto bila wanaume. Kwani nasema uongo? Kwani nasema uongo? So, hakuna kitu ambacho pia kinampa heshima mwanamke duniani kama mume na mtoto. Kitu pekee ambacho kinampa mwanamke heshima duniani ni mwanaume na mtoto. Mwanaume na mtoto. Nasema uongo wanawake wenzangu? Na kama ndivyo, naomba hizi taraka ambazo zinatolewa katika wilaya ya Masasi zife. Taraka zife, tukae kwenye ndoa zetu, tutulie, tutunze waume zetu, lakini tulee watoto wetu, tupikie watoto na wanaume, kina mama tuogeshe watoto. Mahali pekee ambapo mwanamke anaweza kujua mtoto wangu leo ameumia, mtoto wangu ana changamoto, ni kwenye beseni la maji. Unapokuwa unamwogesha mtoto wako, unajua mtoto wangu ana maumivu sehemu fulani, kwa sababu alipokuwa anacheza aliumia. Lakini wanawake wa leo wa kisasa, wasichana wa kazi ndio wanatuogeshea watoto. Naomba hiyo ife. Wanawake tushuke, tuogeshe watoto wetu, tulee watoto wetu, tutunze watoto wetu, tutunze waume zetu, ili tuweze kuondoa mfumo dume katika jamii tulionayo, lakini tuweze kuondoa mapenzi ya jinsia moja kwa wanaume ndani ya wilaya yetu ya Masasi na mkoa wa Mtwara kwa ujumla, kwa sababu malezi ya mtoto ndiyo yamesababisha hii dhambi. Malezi ya mtoto ndiyo yamesababisha hii dhambi, kwa sababu mtu pekee mwenye uwezo wa kumwambia mtoto wake wa kiume hiki kitu ni kibaya, mwanangu wewe ni mwanaume, ni mama yake. Mama tu ndo mwanamke pekee ambaye anaweza kumwambia mtoto wake, mwanangu umezaliwa mwanaume, naomba nikuzike ukiwa mwanaume. Lakini dhambi leo ya jinsia moja, dhambi leo ya jinsia moja ndani ya wilaya yetu na mkoa wa Masasi imekuwa dhambi, imekuwa ni kitu cha kawaida, eti ushoga. Kwa nini tunazungumzia ushoga kina mama? Si ni kwa sababu tumeshindwa kufanya wajibu wetu kama mama kwenye maisha yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua natumia muda wako, lakini naomba kilio hiki nikiseme mbele yako we baba yetu, ili wanawake wa mkoa wa Mtwara na wa wilaya Masasi tubadilike, tulee watoto, tuambie watoto wetu kwamba alizaliwa mwanaume afe mwanaume.
Kisha Mtwara inasonga mbele kimaendeleo. Namshukuru sana kipekee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa kwangu na kuniteua kuwa mkuu wa mkoa. Na nilisema hapo awali kwa jinsi nilivyoona makundi ya kina mama na jinsi maandamano yalivyokuwa, Mtwara tuko vizuri na tutasonga mbele kwa pamoja. Ndugu wananchi, Na viongozi, tumekusanyika hapa leo tukiungana na dunia nzima kuadhimisha siku hii muhimu ya wanawake duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani mwaka huu, kama walivyotangulia kusema wenzangu, ni haki na usawa kwa wanawake na wasichana ambao ni msingi jumuishi kufikia dira ya kwetu ya maendeleo ya 2050. Kauli mbiu hii ni ya kihistoria kwani inatuelekeza kwenye maandalizi ya miaka 25 ijayo. Tunajenga Tanzania ya mwaka 2050 ambayo usawa wa kijinsia utakuwa ni msingi imara wa uchumi wetu. Na niwapongeze sana wanawake wa Mtwara na hata taifa letu kwa ujumla, ambapo pia alisema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa kwamba tunasherehekea siku hii ya wanawake duniani mwaka 2026 ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ni mwanamama hodari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na wananchi, kwa kuzingatia umuhimu wa wanawake, serikali kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuweka mazingira mazuri kuwezesha wanafunzi wa kike kupitia mpango wa elimu bila malipo kuanzia msingi hadi kidato cha sita unaendelea. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha shule ya sekondari ya wasichana yaani Mkapa Girls wilaya ya Nanyumbu ili kuongeza fursa za masomo ya sayansi. Lengo ni kuhakikisha kuwa kila kijiji mkoani Mtwara kina binti aliyebobea katika sayansi na teknolojia ifikapo 2050. Kwa pamoja tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa tendo hili kubwa la kuanzisha shule ya sekondari hii Mkapa Girls. Pongezi zetu kwa mkoa wa Mtwara nitawaelekeza hapo mwishoni. Huwa ni makofi matatu. Nikisema kofi moja tunapiga moja, mawili tunapiga mawili na baadaye makofi matatu. Lakini kwa hili hebu nisikie vigeregere vya wamama. Hongereni sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wananchi, katika sekta ya afya, sekta hii ni kipaumbele chetu kikubwa, ambapo pia aligusia mwenyekiti UWT, ambapo kwa sasa tunajivunia jumla ya vituo vya afya na zahanati 344 vimeanzishwa. Aidha, kupitia mfumo wa M-Mama tumepata mafanikio makubwa tangu kuzinduliwa kwake mwezi Aprili 2023, ambapo umeokoa maisha ya wanufaika 11,376. Kati ya hao wajawazito 9,767 na watoto wachanga 1,609, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kitaifa kuhakikisha hakuna mwanamke anayepoteza maisha wakati akileta maisha mapya duniani. Kina mama oye! Ndugu viongozi na wananchi, kuhusu huduma ya maji, mkoa umepiga hatua ambapo sasa tumefikia 72% vijiji na 85% kwa upande wa mijini. Kwa hivi sasa tunatekeleza miradi 34 vijiji na miradi mikubwa mitatu mijini, ikiwemo uboreshaji wa mradi wa Makonde na ujenzi wa mradi kutoka mto Ruvuma hadi Mangaka. Lengo letu ni kufikia 85% kwa vijijini na 95% mijini ili kumtoa mama ndoo kichwani na kumpa nafasi ya kushiriki katika shughuli nyingine za maendeleo. Hivyo, natoa rai kwa wananchi wote mkoani Mtwara kuwa walinzi wa kwanza wa miundombinu hii inayojengwa kwa gharama kubwa, kutunza vyanzo vya maji na kulipia bili kwa wakati.
ili kuhakikisha miradi hii inakuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha rasilimali hii muhimu inatumika kwa tija, jambo litakalosaidia kuboresha afya, usafi wa mazingira na kukuza uchumi wa mkoa wetu kuelekea dira hii ya kitaifa ya 2050. Ndugu viongozi na wananchi, uwekezaji wa kiuchumi ni injini ya mabadiliko ambayo kuanzia mwezi Julai 2024 hadi Februari 2026 jumla ya shilingi bilioni 7.84 zimekopeshwa kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu. Inatia moyo, vikundi nilivyovitembelea wapo ambao wamenufaika na mkopo huu wa 10%. Nawapongeza sana. Katika kiasi hicho wanawake wamefaidika na shilingi za Kitanzania bilioni 3.57 kupitia vikundi vyao 688 vyenye wanufaika 3961. Tujipongeze kina mama. Aidha, kupitia benki ya NMB wafanyabiashara wadogo 580 wakiwemo mamalishe na machinga wamepata mikopo jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 580.8. Jambo hili linachochea mnyororo wa thamani na kukuza kipato wa kaya zetu. Natoa rai kwa wanawake na wajasiriamali wote kuchangamkia fursa hizi za mikopo ya 10% na ile ya masharti nafuu kupitia benki ya NMB, mkitumia mitaji hiyo kwa tija na uaminifu katika kukuza miradi yenu ya uzalishaji na usindikaji, huku mkizingatia urejeshaji kwa wakati, ili mzunguko huu uendelee kuwanufaisha wananchi wengi zaidi, kuleta mapinduzi ya kweli ya uchumi katika mkoa wetu wa Mtwara. Ndugu viongozi na wananchi, tunapoelekea dira ya mwaka 2050, lazima sasa tuhame kwenye nishati ya kuni na tuelekee kwenye nishati safi ya kupikia ili kulinda afya ya mwanamke na mazingira. Nimeona kwa ndugu yetu anayo majiko mazuri sana ya utunzaji wa mazingira na namshukuru sana kwa zawadi yake, nasi tutamuunga mkono. Mkoa wetu umenufaika kupelekea umeme katika vijiji 785 huku vitongoji 2835 kati ya vitongoji 3432 vikiwa tayari vimeunganishwa na zoezi la kupelekea umeme kwenye vitongoji vilivyosalia linaendelea na wakandarasi wapo kazini. Nichukue fursa hii tu kuhimiza wenzangu wanamtwara na wananchi wote, idara za serikali na sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika mkakati wa taifa wa nishati safi ambao ulianza mwaka 2024 na utaisha mwaka 2034 kwa kuacha uharibifu wa misitu na kutumia rasilimali zetu kwa tija. Ndugu viongozi na wananchi, pamoja na jitihada za serikali za kuhimiza maadili mema na upendo katika familia, mkoa wa Mtwara bado unakabiliwa na changamoto ya matukio ya ukatili ambapo kwa mujibu wa dawati la ustawi wa jamii kuanzia Januari hadi Desemba 2025, yani mwaka jana, jumla ya watu wazima 1311 walifanyiwa ukatili wa kijinsia wakiwemo wanawake 1094, wanaume 217. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa ukatili wa kimwili, yaani matukio 530, Na ukatili wa kisaikolojia matukio 455 ndiyo yaliyoongezeka, yakifuatiwa na ukatili wa kiuchumi na ukatili wa kingono, jambo ambalo linaathiri ustawi na amani ndani ya kaya zetu. Mkuu wa wilaya mwenyeji wakati ananikaribisha wilaya ya Masasi, Mheshimiwa Recho amegusia masuala haya pia. Mimi kwa jinsi nilivyoona bashasha
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a
Habari za leo dada? Hali zaidi. Kwema.
Kwema.
Naona siku nyingine tena au ni siku maalum siku yenu leo.
Siku maalum leo, siku ya wanawake duniani, na wanawake wenyewe ndio sisi.
Kuna jambo gani? Yes, unaitwa Yeti, unaitwa dada nani?
Wanawake jeshi kubwa. Haya, naitwa Dada Subira.
Wow, hongera sana.
Asante.
Ehe, dada Sumoe. Habari za leo?
Mzuri.
Siku leo ni tarehe 8.
Leo tarehe 8, siku ya wanawake duniani.
Ni siku? Wow. Kwa hiyo mmekutana hapa katika eneo gani?
Island.
Wow, mnapongezana. Baada.
Tunabadilishana mawili matatu.
Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Mrs. Ngutu, Mrs. mwenye matuzo yake mjini. Jina langu Somoe.
Ehe. Hongera sana, uko vizuri. Hey, dada, habari za leo?
Nzuri ya saizi.
Safi, hali zaidi.
Salama kwema.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Dazai Tunda.
Wow, hongera sana.
Haya, asante.
Naona siku maalum leo.
Siku maalum ya kwetu leo.
Hongera sana, uko juu.
Unaona leo siku yetu leo.
Eti
Tuna enjoy tuko lele lele.
eh? Kila kitu nyie. Mama wa nchi na nyie.
Kila kitu na sisi.
Hongera sana, uko juu.
Haina shida.
Leo safi, unaitwa dada nani?
Salama za kwako. Naitwa dada Mariamu.
Kuna nini leo?
Leo ni siku ya wanawake duniani, wanawake wenyewe ndio sisi.
Ndio.
Tumejumuika pamoja kuja kupeana mawazo.
Mhm.
Wanawake tukiunganika pamoja tunatengeneza jambo.
Mhm.
Naamini tumeunganika hapa pamoja tutatengeneza jambo.
Hongera sana. 10% umechukua?
Asante. Be?
Mambo yetu umechukua ya mama?
Nimeyachukua sana tu.
Umechukua eh? Kuna lolote ya kumshukuru mama?
Mengi tu ya kumshukuru.
Eti, hongera sana, uko vizuri.
Salama, vipi hali?
Safi, unaitwa dada nani?
Naitwa Da Sauda Mnyamato au Mama Naima OG.
Mhm.
Tumekusanyika hapa leo siku ya wanawake duniani. Sio shida zangu, tuko lele lele.
Mhm. Hongera sana, uko juu.
Asante.
Habari za leo?
Nzuri, habari yako?
Safi, hali zaidi.
Salama.
Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Ana Makota almaarufu Mama Tajes.
Wow. Naona kuna jambo gani siku ya leo?
Leo ni siku ya wanawake duniani tarehe 8.
Tarehe 8. Kwa hiyo mmekutana hapa.
Kubadilishana mawazo mawili matatu.
Hela ya mama umechukua? Hela ya mama umechukua?
Wala usijalipo kama
Jamani chukua jamani, mama T, usiogope, mama ameachia. Sawa?
kabisa.
Hongera sana.
Haya, asante.
Za leo dada?
Mimi huyo.
Habari za leo?
Salama.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Gonsalva,
Wow, unaona uko sehemu muhimu sana, hoteli ya Babu Kubwa wilaya ya Masasi, Daysland.
DS Land Hotel.
Ehe, kuna nini ya?
Leo ni siku yetu wanawake duniani. Kwa hiyo tumekutana hapa kujadiliana mambo mbalimbali, kubadilishana mawazo
Wow. Mm. Mhm.
hivi yani.
Hongera sana.
Asante.
Ya mama umechukua?
Sijachukua bado, ila nitachukua.
Chukua bana, ameiachia mama, hana shida mama.
Sawa sawa.
Sawa? Siku yenu na rais wetu ni hongera, hongera sana.
Duniani wanawake wa mama.
Mama anafanya jambo.
Asante, asante, asante.
Hongera sana. Hey, habari za leo dada?
Safi, mambo salama, asante.
Safi, hali zaidi. Hongera, umependeza sana dada. Unaitwa dada nani?
Paulina Katambo.
Wow, Paulina, mama mpambanaji.
Ndiyo, asante.
Hongera sana. Ehe, umechukua mshiko?
Nimechukua mshiko.
Ete, kuna lolote kumwambia mama?
Mi namshukuru tu sana mama yangu.
Ete, ete, hamna cha kumlipa eh?
Sina cha kumlipa.
Ameiachia na ina vigezo nafuu.
Ndiyo.
Eh, hakuna hati ya nyumba, hakuna nini. Wewe tu.
Na nida yako. Hongera sana. Huko vizuri, hupo juu. Habari za leo dada?
Mie huyo Bizuchu, mimi niko poa kabisa.
Ehe. Kuna nini Bizuchu?
Leo ni siku ya wanawake, wanawake maji ya pwani, wanawake maji ya maka, wanawake maji ya kwanza, sio shida zetu.
Mhm. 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 Wow, hongera sana. Uko vizuri. Kwa hiyo hapa toshi. Unazungumza ukiwa wapi?
Hapa nikiwa Disland.
Disland. Wow. Baada ya mashangilio mchana tukijumuika pamoja na mkuu wa mkoa, kwa hiyo baada ya hapo kuja kuvunja jungu huku, sio? Hongera sana.
Wanawake wa kujiamini.
Eti umechukua?
Zamani sana.
Ya mama, umechukua eh? Hongera sana, uko vizuri, uko juu. Kuna lolote kumwambia mama?
Nampenda tu mwana mama, nampenda.
Mhm.
Basi na wanawake wenzangu hapa wote nawapenda.
Mhm.
Namshukuru Mungu kwa kuniweka kuwa mama.
Mhm.
Naifurahia nafasi yangu.
Hongera sana, uko vizuri.
Haya.
Hai Mwarabu, habari za leo?
Mzuri mama.
Kwema.
Kwema.
Ehe.
Nipo hapa Mrs.
Ji mama wa mjini, ji mama ambaye serikali inamfahamu, ji mama mkopesha mshiko.
Mbotela. Mwanamke unaotamba na mume.
Hongera sana, huko vizuri, huko juu.
Asante.
Ehe, nipange basi, kuna nini tena shosti?
Leo kuna siku ya wanawake duniani.
Mhm.
Tunafurahia kuzaliwa kuwa mwanamke.
Mhm.
Kwa hiyo tunafurahia kuwa wanawake kwa sababu wanaume bila wanawake hamtoboi.
Mm. Ah, ni sahihi. Tunawashukuru mmetuzaa na mmetulea. Hongera sana, huko vizuri.
Asante.
Mheshimiwa, habari za leo?
Safi, habari?
Safi, kwema.
Kwema.
Hali vipi mheshimiwa?
Safi.
Ehe, niambie.
Tupo leo siku yetu, siku ya kina mama.
Mhm. Mhm.
Nafurahi kuwa mwanamke.
Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Ashura Narino aka Mama Wawili.
Hongera sana, upo juu.
Asante. Asante.
Hali vipi?
Safi na kwako.
Mimi nashukuru. Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Farida.
Leo ni siku yako au ni siku yenu
Leo ni siku yetu ya wanawake wote duniani.
duniani? Kuna lolote la kuweza kushukuru Mungu kwa hayo?
Tunamshukuru sana Mungu kwa kutufikishia hapa leo.
Eti
Na ndio maana nimeandika bango langu nawapenda.
Wow, hongera sana.
Nikitoka hapa
Umechukua ngoma ile?
Asante sana. Hiyo ngoma tayari ishapita hiyo.
Imeshapita tayari eh?
Hiyo bila kuchelewa.
Kwa hiyo biashara imeongezeka, sio?
Biashara imeongezeka maradufu.
Kuna lolote la kumshukuru mama
Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana, tunampenda sana.
ambaye ni nani huyo?
Aendelee kuchapa kazi. Huyo ndio ni mama yetu, Mama Dr.
Ambaye anaitwa nani?
Samia.
Hongera sana Vaiport.
Asante sana.
Mama amefanya jambo, watu wamefurahi, hakuna emba mbamba, hata mawigi yenyewe original.
Amefanya jambo lake sana. Amefurahi sana.
Hongera sana mama, amefanya jambo.
Tena OG kabisa, tuna wasiwasi. Mama ametuwezesha, hatuna mbambamba.
Eti hongera sana, hongera sana da Farida, uko juu.
Tunampenda sana. Asante.
Surprise. Pineapple. Haya. Na mimi naomba juisi na koka. Haya. Ashura na koka, haya mpe dada na koka. Wewe juisi na nini Farida? Koka. Sasa na hiyo maana yake nini?
Superwoman, I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha. Zile zama za mwanamke hawezi, hapana, siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma. Hey.
Hata kulima kushona, urubani unahodha, nchi kuongoza, udaktari baba, wasikari dada, tunaweza. No problem. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo
Lete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Sasa tunavyo vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu ushindi tunakopeshana, kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi, Mama Samia oye!
Wanawake uvuvi, ualimu,
Urubani unahodha, nchi kuongoza.
Udaktari baba, uaskari mama. Yeah. I'm a superwoman. I'm a superwoman. I'm a superwoman.
That's what I am.
Yeah, superwoman.
Yeah.
Superwoman.
Got
Superwoman.
It's Rosary. Yeah, I'm a fine thing. Yes, I'm so exciting. Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring. Ah!
Nilianza changa changa kamtaji kangu cha kanga, biashara ya genge kanipatia kiwanja, sasa na shishi food, kiufupi life is good, na namba hizi kibanda.
Aya, kina dada wote msilale, tena msilale, msilale, tena msilale. Hii, amkeni muda sasa.
Oh, Jokate Mwegelo, Asha-Rose Migiro,
Mama Dangote, Mama Rwakatare,
Mama Nyerere, Tulia Ackson, Mama Janeth Magufuli.
Mimi sio Mama Mchekula. Mama Mchekula huyo.
Tunakaa.
Mimi sio Mama Naima, Mama Naima huyu.
Mimi sio Mama Ndunduma, Mama Ndunduma huyu hapo.
Mimi sio Eliza, huyu hapa.
Mimi sio Damina, Damina huyu hapo nyuma.
Mimi sio Regina Mambo, Regina Mambo huyu nyuma yangu.
Dada siongee nikapiga picha.
Mimi sio Somwenguku, Somwenguku huyo nyuma yangu.
Hapo niligombanisha
Mimi sio Mama Ilali, Mama Ilali huyu.
Nimemwambia sasa Mrs. Nguku, anasema Nguku.
Mimi sio Dazaituna, Dazaituna huyo nyuma yangu.
Mimi sio Mama Tajiri, Mimi ndo Mama Tajiri. Huyo hapo, mimi sio Farida, Farida huyo hapo. Yapiga bakora.
Paulina Katambo huyo hapo.
Tunaomba mruhusu
Mimi sio Sura wa shamba, Sura wa shamba huyo nyuma yangu.
Na mie sio Mrs. Mbotela, Mrs. Mbotela huyo hapo. Mapozi sasa Mrs. Mbotela.
Mimi ndo Mrs. Mbotela original.
Sawa.
Dawa ya deni.
Kulipa.
Ehe. Dadangu, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, hali zaidi.
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Ehe, niambie. Kuna nini leo?
Leo siku yetu ya kufurahi, siku ya wanawake dunia mzima.
Dunia mzima. Unawaambia nini wanawake wenzako hapa?
Nawapenda.
Unawapenda?
Nawapenda sana.
Hongera sana.
Jitahidi kuzingatia kupendana, tupunguze chuki zisizokuwa na sababu, hazina msingi.
Wow, hongera sana dada.
Asante.
Uko vizuri.
Chezea wewe.
Tukikopana tulipane, dawa ya deni.
Sisi ndo wale wale mliotukata, kasema tufiki mbali.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo wanawake. Wanawake oye.
Oye.
Na kuna anayejutia kuwa mwanamke?
Hapana.
Asante. Wanawake oye. Tunashukuru sana sisi wanawake wapambanaji, hasa sisi. Sisi ndio wapambanaji kamili. Kwanza tulio wengi hapa hatuna ajira. Ni watu ambao tumejiajiri wenyewe. Wanawake oye. Na tunaendeleza familia zetu nyumbani. Tunasomesha watoto wetu, tunalea waume zetu, tunalea mpaka hawara zetu. Wanawake oye.
Kede kede. Waya waya.
Mbona mnacheka sana? Ni uongo kweli? Ndivyo ilivyo. Na mtu mzima dawa. Asante. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea, sana sana ni kutiana moyo. Pale tulipofikia tusiridhike, tuendelee kupambana ili tuendelee kuwa wanawake wa nguvu. Wanawake ni jeshi
kubwa.
Wanawake oye.
Oye.
Mimi nadhani sina mengi ya kusema.
Asante mama kwa dawa. Kila mmoja wetu ana swala moja. Sasa hivi tuna maisha ambayo tulio wengi tuna shida ya chakula cha akili na ndio chakula chenyewe.
Ungechukua nani sasa uongee moja kwa
Kwa hiyo mtu atoe dawa, chakula kidogo. Kuna mambo mengi sana tunapitia wanawake, madeni ambayo yasiyokuwa na sababu.
Ungeongea kabisa na
No. Kama kuna mtu nini
Iliyozungumziwa kuhusu madeni sio tu madeni. Mi bwana nikizuiliwa kuongea naona kama mnanionea. Kwa sababu mtu ukimtumia message anakuwa makubwa, bora tukikutana hivi mnaongea kile ambacho mtu kinakukwaza. Sisi hapa tumevaa magauni hivi, tumeitana, tumeitika, tuko kama watu tunaopendana. Yaani machoni mwa watu watakaotuona wanasema sisi tunapendana sana. Lakini hili kundi tumejaa wanafiki. Sisi tunanafikiana sana, tunaombeana dua mbaya sana. Kila siku mtu unaombewa upate shida, mtu akucheki. Leo tumeambiwa kuna magauni, tunataka tuchange 20,000, tumejitokeza watu kwa moyo. Lakini swala hili tokee mtu amelazwa, mchango wa shilingi 20,000 20 haraka. Hakuna watoaji. Huu sio upendo, ni unafiki. Kama tunaamua kucheza, kwa sababu hili lililofanyika limefanyika kwa watu kadhaa. Kama tunaamua kweli sisi ni wamoja, kama alivyosema mama kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Tunachokipanga basi kiwe kinawasaidia ambao sisi hatuwezi kuwakuta kwa mmoja mmoja. Tuguswe na matatizo ya wenzetu. Tusiwe watu wa kutaka mwenzako amefanikiwa, unataka kwenda kubomoa mafanikio yake. Hatutapiga hatua. Leo nikishagundua mama Mchekula ana uwezo wa kunisaidia, lakini nikachukua kama ni bakora ya kumchapia, msaada wake hautafika popote na hawezi kumsaidia mwingine. Ili si tumeonyesha kama upendo? Basi upendo tulioonyesha sisi, basi tuna uwezo, kama tuna uwezo wa kukopa gauni 50,000 tukachanga 20,000 ndani ya siku tatu ikapatikana. Tujaribu kuwatafuta watu ambao sisi hawezi kutufikia au kumfikia mmoja mmoja. Tutengeneze upendo kwa watu wenye uhitaji. Kuna watu wanahitaji faraja zetu sisi. Kupendeza huku tulikopendeza, tumechanga hata 5,000. Tuna uwezo wa kupata mchele hata kilo 70. Mwezi huu mtukufu tumeenda kuangalia wale wamama wanaokaa kwa katao, wale wanasaidiwa. Sisi tumefurahi, pia Mungu kuna fungu letu amefanya nini? Sisi wengi tuna mateso kwenye mapenzi. Mapenzi yanatutesa kwa sababu ya sisi adui mwanamke mwanamke mwenzako. Mimi mara nyingi sitaki kuamini hiyo kauli kwa sababu na uwezo wa kumkwepa mwanamke mwenzangu. Sisi tuna tabia za kwamba fulani ana mpenzi yeye, ukishindwa kumfikia kwa kumwambia maneno, utatafuta namba yake. Unaenda kuharibu mahusiano ya mwenzako, kesho useme huyu adumu na wanaume.
Tuko humu. Sisi hapa tuko zaidi ya watu 20.
Ni 20 tu, hatuko zaidi.
Ni 20? Watu 20 ni wengi sana. Watu 20 shilingi 5,000 ni ngapi?
Elfu
100,000 mama. 100,000 ina uwezo wa kununua uniform za watoto wasiojiweza. Baada ya kukaa kuanza kutafuta mama mchakula sielewana Salama Soda Somwenguko agombane na Eliza, hivi vitu havitatufikisha kokote. Na huu mmoja kila siku tutakuwa tunaonekana sisi ni watu ambao tunatengeneza vitu lakini havina mwendelezo. Nimeambiwa niongee maneno machache. Madeni. Hapa kuna watu hatupo nao kwa sababu tu ya madeni. Sio, umeelewa? Ni watu ambao tunashirikiana nao usiku mchana. Lakini kuna watu tunashindwa leo kushirikiana nao kwa sababu ya nini? Madeni.
Madeni.
Madeni haya yanakuja na maneno.
Hivyo hivyo.
Sisi tunadaiwa alafu hatuna lugha nzuri kwa wenzetu. Tunaweza tukasema mimi nina uwezo wa kumkopesha Eliza shilingi 20,000. Nikamwambia 20,000 chukua, utakaporudishia nirudishie 25,000. Nimemsaidia. Hata kama anarudisha na 5,000 lakini nimemsaidia. Si alikuwa na shida? Basi arudishe hela yangu. Ili kesho na mimi nikikwama, Somoya aseme kwamba siku ile alimsaidia Eliza, ngoja mimi nimsaidie Salama, sio tabia yake kukwama. Ukichukua Eliza hela yangu kaka nayo umenikwamisha kwa makusudi. Haya sio mapenzi. Hapo hakuna kupendana. Lazima nitakuweka ndani. Nikikuweka ndani chuki. Mke wa mashua sitaongea naye. Kwa sababu rafiki yako mkubwa. Mama Chakula atasema huyu sio mtoto wa kucheza naye. Lakini yote inakuja kwa sababu tuna matatizo ya nini?
Afya ya akili.
Afya ya akili. Tutumie akili zetu vizuri kwenye biashara zetu, tukiheshimu kitu cha mwenzetu kama cha kwako. Ukishamheshimu mtu utaheshimu kitu chake. Na ukiheshimu kitu cha mwenzako utafanikiwa kuliko unayemheshimu. Kiheshimu kitu chako kidogo, cha mwenzako sio cha kwako. Thamini kile kidogo. Omba watu wakupushi kwenye kile kidogo kwenda mbele. Nimeamua tu nisiongee sana, lakini leo ndio ilikuwa siku ya kuambia ukweli. Alafu baada ya hapo atakayetaka tusikasirikiane kesho sawa, lakini ukweli utazidi kufanya nini? Kusimama kwenye msimamo. Tunakimbiana kwa sababu hatupendani. Lakini sisi ni watu ambao tulitakiwa kama Jumamosi ile tunaenda wapi, labda tunaenda kwa Mdlay, tumechanga 5,000 5,000 chakula, tuletee pale nani sausage. Tunakula pale sausage, tunafurahi hivi. Hata sisi tusipokuwa na mapenzi permanent, stress zile zinapungua, hatupati maradhi kwa sababu tunakaa na wenzetu tunacheka.
Kweli kweli.
Kweli we?
Lakini leo hii utashtuka hapa tumekaa. Mimi hapa hapanifurahishi hapa. Nina stress hapa, sijui mtu yule wa mtu sijui atakuja sijui. Lakini hivi vyote kama sina mambo mengi. Kama sina mambo mengi, vile vitu vya kawaida nafanya nini? Nafuta. Sisi tuna tabia ya kupendelea vitu, yani kuchochea vitu. Sisi tunachochea vitu kwa sababu tu ya vita, itengenezwe vita.
Ni kweli.
Leo mimi itatokea nalala na bwana wa nani? Wa Mama T. Sina bwana, mnanijua mimi. Nikilala naye basi wewe uliyegundua lile swala, kunywa maji. Umbea unasababisha vita. Leo mimi si unacheka naye. Ukishampelekea taarifa mimi hawezi kunifurahia. Ina maana uliyechochea ni wewe. Wewe ungelala naye ungesema. Ila unasema kwa sababu amelala fulani. Kwa hii yote inakuja kwa ajili ya nini? Chuki. Tukawa kweli tumeamua, basi tupendane. Kwanza tuache unafiki mdogo mdogo. Hiki chakula cha akili tunakitafuta wenyewe, ukila unashiba, unatosheka, unaridhika. Nikiwa na tatizo nikigonga nyumba fulani hivyo. Huyu fulani ana matatizo, basi tuungane tufanye hivi na hivi na hivi. Swala linafanyika. Kuchukua maneno huku kupeleka huku ya ukorofi, ili mradi huyu na huyu afanyeje? Hii yote hii inakuja kwa sababu ya shida. Akili hatuna za kufanya vitu vingine. Ukijikomaza mwenyewe kwenda kuchukua magimbi zisongee, unakuja unauza, utakaa kwa kutaka fulani fulani wagombani.
Hamna.
Kupotea shida, yani shida tunajitia shida. Ufugaji upo. Mtaji wa shilingi 100,000 unapata kuku wale vijijini wanauza 4,000 4,000. Uongo mama? Wadogo wale. Unafuga muda wa kulisha chakula kuku huo huwezi kwenda kumsengenya mtu. Tupumzike vita za ajabu ajabu hizi. Mimi kwanza kwa sababu nimekasirika, vita hizi hazina maana hizi. Kama Mrs. Potea alivyosema, dawa deni kulipa. Ukiona hela yangu sitakufurahii, nipe hela yangu.
Hivyo hivyo tulipe hela zetu.
Jamani, tumemaliza jamani, kwa sababu wengine hapa wanaenda kupiga dako, angalia tutakuja hapa.
Basi tunaomba mama utaratibu wa
Eti fungueni champagne.
La Simbalama.
Sasa tumejipata.
Chu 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 chu.
Hey, yo, Tron.
Ai wewe. Roni. Hey. Ay, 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 ay. Ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya, hukujua nina Mungu.
Tumeweza yeye, tumeweza yeye, tumeweza. Mnasikia tumeweza. Tumeweza, tumeweza. Wanawake tumeweza. Tumeweza.
Umesikia?
Kwa mimi dai aliwekwa. Akija huyu tunampa mama nani?
Eti
Ay, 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 ay. Eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku. Hey.
Chote ni choyo na sijali, ndiyo kina waumiza na Mungu wangu yungangari, cheza nami atawamaliza.
Karibu mtanunua gari na kuja kwenu, itaneni muambizane mje mjae. Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu, mida yule mlikataza msicheze naye. Sisi ndo nani?
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale wale
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbali,
Jamani, Mungu si athumani.
sasa tumejipata.
Ay, ah, hey.
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wa
mliotukata,
mliotukataa.
kasema tufiki mbali.
Jamani,
Window kwa hamna.
Window kuzipo.
Ah, watu wanakula.
Kwani alizo kusema hamna nini?
Sijui zipo, mimi hesabu zipo. Hapa kuna nani?
Wengine wanakula.
Wewe kwa mteja mwingine leo kuwepo.
Sasa wewe utajuaje huyu anakula kwa ajali?
Atasema hapana kwenye chakula.
Kwenye chakula na tunaongea wanafunga na wapelekea wanao.
Ndio atasema mtu mimi hapana, si.
Basi wakiomba tishu, wengine ungeacha kwanza wakapata tishu atashika
Ila nyie mnapendaga sana mimi kufanya vitu vizito. Mimi na keki watu wanakosea.
Mpe na stiki basi, mwachie na stiki.
Amesema hivi anaweka kwenye chakula sio
Sasa umempa mtu atakosa kupokea.
Mbona huyu amekataa?
Mwachie na stiki.
Tunaomba tishu. Muhudumu ndio tusikilize.
Wao wameka kwa ajili ya wateja wao, wanaona tu lodi.
Eti keki wapelekeni kwenye chakula huko.
Sasa watu walomzoea mwambie anapika ugali sio keki. Kuna vitu wanabana.
2000 uliongeza?
Ametoa 2000 ile 2000. Na yeye anataka sabani hizo za salama.
Sabana zipo zingine.
Sasa window kusimbili
Salama. Mumalize kwanza nani huko akachanganya alafu baadaye ndio
Anamuuliza tu sabana zipo.
Hata usichukue mbili.
Wewe. Sabana zipo.
Savana zimeisha ndio zibaki hizo mbili.
Na nyapa sasa mnaulizaga.
Nini?
Sasa kwani mnajua kama leo hapa pana watu?
Si ndio tishu imeandika
Kwani mko hapa taarifa hapa jamani?
Wengine window
Na hela walishana.
Ile window kuu.
Ya moto huyu hapa.
Ile pale window kuu amepulizia enkeni.
Henkeni. Kuna henkeni pale ziko sita. Kwa hiyo anataka mbili. Bachukua na badilisha, umeelewa?
Yule amesema window kwa
Sasa tumejipata.
Tiki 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 tiki. Hey!
Tafuta mwenyewe hizo chuki na pupa zinofanya mchelewe, oh, kwa kushinda kutwa na mwaka huu mtaisaka rumba kwa nini? Maana nimemwomba Mungu mpaka nyumba na mjandae kwa sare za ndoa sio chumba. Waganga wenu mwamini wakoleze ngumba. Binadamu ni wajabu sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kuumiza sana.
Walisema eti na nuksi ya senti, nyota yangu ya boda ya kwao ya nyeti, na kunibeti bega kama keti.
Kudadeki zenu wasambona mna kechi, sisi ndo wale wale,
Sisi ndo wale wale mliotukataa,
sema tufiki mbali,
jamani, Mungu si athumani,
sasa tumejipata.
Hey!
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale
mliotukataa,
mliotukataa,
sema tufiki mbali,
jamani, Mungu si athumani,
sasa tumejipata.
Tiki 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 tiki. Hey! Are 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 toko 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 toko.
Comic Slicer.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Mwanamke ni mama, mwalimu wa kwanza duniani. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha.
Zile zama za mwanamke hawezi, hapana, siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wa nchi ujenzi na tena tunajituma, hey.
Hata kulima kushona, urubani unahodha, nchi kuongoza, udaktari baba, wasikari dada, tunaweza, no problem. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. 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 Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana, umoja ndo nguvu yetu na kushikamana. Yeah. Jitokeze kugombea nafasi mbalimbali, pingamizi hakuna, inahitaji utayari. Wewe unaweza, mimi nimeweza, kwani wewe ushindwe na nini na mimi niweze na nini?
Mwanamke ngangari, mwanamke hodari, anayejiamini, baba alete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Sasa tunavyo vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu ushindi tunakopeshana, kubwa kwenye uongozi tumepata mtetezi, Mama Samia oye!
Wanawake uvuvi, ualimu,
Urubani unahodha, nchi kuongoza,
udaktari baba,
Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring.
Nilianza changa changa kamtaji kangu cha kanga, biashara ya genge kanipatia kiwanja, sasa na shishi food, kiufupi life is good, na namba hizi kibanda.
Aya, kina dada wote msilale, tena msilale, msilale, tena msilale. Amkeni muda sasa.
Oh, Jokate Mwegelo, Asha-Rose Migiro,
Mama Dangote, Mama Rwakatare,
Mama Nyerere, Tulia Ackson, Mama Janeth Magufuli.
Jamani, pilipili hapa mmemaliza dada Zula.
Zula yu.
Baba shamba.
Walaja pilipili na wajozo wa shamba na
Hiyo
Sengenyi mdogo mdogo unakataza hapa hapa tutaendelea.
Jamani, mimi naona kama naweka kuku kwenye hesabu. Sasa chakula changu ambacho naweka mimi nipeni chips kidogo na sausage kidogo.
Kwani chakula kimeisha?
Ah ah, si tumekuja kwa hesabu. Sasa naweka wa 21.
Nashukuru dada, asante.
Kumwekea. Sasa mimi cha kwangu mpeni yeye. Sasa huko nichukue video kubwa kubwa kuliko wote.
Utaikuta YouTube hiyo dada, haina shida.
Ah, mimi ya kwangu.
Kwa hiyo YouTube tuandikane.
Eh? Anaika
Ongeza
Kwa hiyo mmesema si leo tuiache. Ndio Dar es Salaam.
Kilokushinda kukila, bora sikitie ila, kama ulisusa basi mwenzio ala. Kilokushinda kukila, bora sikitie ila, kama ulisusa basi mwenzio ala. Nilikuwa wako kashindwa kujitunza, nimempata mwenzako namliwaza. Nilikuwa wako kashindwa Wazuri wako wengi sana wa zaidi yako. Ulinidharau ukaniona si wa maana kwa uwezo wako. Oh, ukasahau wazuri wako wengi sana wa zaidi yako. Nimempata Mungu anayenijali mie, mapenzi yake dhamana twaheshimiana sie. Nimempata Mungu anayenijali mie, mapenzi yake dhamana twaheshimiana sie. Nilichosahau sina, sitorudi kwako wewe, usipite kutukana, umeatupa mwenyewe. Oh, nilichosahau sina, sitorudi kwako wewe, usipite kutukana, umeatupa mwenyewe. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji, hayanikoseshi raha ya kunywa maji. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji, hayanikoseshi raha ya kunywa maji.
Niko naye mnene, yeye amenidhibiti, yeye amenidhibiti kwa mapenzi moto moto. Sitaki mwingine, yeye ananipa miti, yeye ananipa miti, kubwa si ya kitoto. Choyo wivu usione, umeitupa bahati, umeitupa bahati, tena usinitie joto.
Maneno ya mkosaji,
Penzi letu hayakuji,
maneno ya mkosaji,
penzi letu hayakuji.
ulisema wa nini mwenzio kaniweka ndani na mliwaza wangu mwandani anajua penzi nini ananidekeza. Oh, ulisema wa nini mwenzio kaniweka ndani na mliwaza. Oh, wangu mwandani anajua penzi nini ananidekeza. Kama wewe ulisusa arbabu anakula, ngoma anaitakasa na faidi kwa mwala. Kama wewe ulisusa arbabu anakula, ngoma anaitakasa na faidi kwa mwala. Anayajulia hasa kwa mapenzi masha Allah, ubaze zaning'arisha nami si mtupi wala. Anayajulia hasa kwa mapenzi masha Allah, ubaze zaning'arisha nami si mtupi wala. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji, hayanikoseshi raha za jiji. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji, Yamepita, hukuweza kuniweka matunzo sijayapata. Usininange mshirika, yalopita yamepita. Hukuweza kuniweka matunzo sijayapata. Kwa huyu nathaminika, ndo kaona natakata, kupeana vya baraka, kwetu hakuna matata. Kwa huyu nathaminika, ndo kaona natakata, kupeana vya baraka, kwetu hakuna matata. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji.